Leo kivumbi na jasho, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho,
Mama leo
Haya, msema Yanga.
leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo.
Sasa mimi nataka niwaambie tu kuna nyimbo moja, kuna nyimbo moja tu.
Sawa, msema Yanga.
Nataka nyinyi mtasema mambo sawa sawa. Sawa. Mimi nikisema mambo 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 sawa sawa, mambo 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 sawa sawa. We mambo mambo
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
mambo kwa wananchi, Akiingia Kisinda,
mambo sawa sawa.
Akiingia Mayele,
mambo sawa sawa.
E mambo mambo
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
mambo kwa wananchi,
Dar es Salaam kuna kuangalia mechi yetu ya fainali. Tumejipanga nguvu zote, lakini pia kikao chetu cha Jumamosi cha viongozi wa matawi tuje kwa wingi turatibu safari yetu. Mimi ningependa kusema kwamba Big Star FM sasa kuacha. Tunaomba tuwe pamoja.
Okay.
Safari ile ya mechi ya Simba kidogo mlichelewa, lakini tunataka safari hii tuwe pamoja. Tunataka hadi ratiba zote safari tunataka kuratibu.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Twendeni tukiwa tumedhamiria kuisimamisha Tanzania, tumedhamiria kuitengeneza Mbeya. Tunataka tufanye Mbeya iwe ya kijani na njano. Sisi tumejipanga. Tuko vizuri. Mimi naitwa Eliud Kionza, mhamasishaji bonde la Uyole, lakini pia kamati ya Lombayo ile 18. Tuko tayari, tutajipanga kila kitu.
Tunasema hivi, tunataka kutoka hapa Lupaso uwanja wa Mkapa. Mimi ni Adivera Mabiki, mnanisomaje hapo Big Star FM?
Na tunawategemeeni na nyinyi pia muwe kama familia yetu pia. Mbeya kama Mbeya tuna jambo kubwa sana kulifanya mwaka huu.
Okay.
Achana Lupaso. Lakini baada ya kuchukua ubingwa wote huu kuja kuchukua ubingwa wa NBC hapa, tuna jambo kubwa nataka tulifanye matawi ya Yanga Bonde ni kubwa mno ambalo nyinyi wenyewe viongozi wa serikali Mbeya hii watahusika, nyinyi wenyewe mtahusika. Ni kitu cha kihistoria ambacho nchi matawi Dar es Salaam hajaikifanya, tunataka tukifanye Mbeya.
Mbeya mnataka kuweka rekodi.
Tumedhamiria. Tunataka tuweke rekodi. Hiyo rekodi Hapana kuibia, lakini
Hauwezi kutuibia kidogo.
Ng'ombe, ng'ombe,
vibe la kwanza litaanzia kwanza kwenye mapokezi ya Yanga Airport. Lakini vibe la pili tutatoa tuitaje kwa size, tutahitaja baada ya mikakati kukamilika. Ila tupo kwenye mikakati yetu mizuri, kuna kitu ambacho mtakuja kukifanya. Yaani nyewe mtaenjoy, mtakuja bure, mtaenjoy, mtakula, mtakunywa. Bwana, hii Mbeya nataka tufanye kitu tofauti.
Wao wamechagua kuweza kuchangia damu ili kuhakikisha kwamba wanawagusa wale wagonjwa ambao kwa kiasi kikubwa hawawezi kuinuka kwenye vitanda vya hospitali na kuja kuomba damu. Wao wameamua kutenda hili kama sehemu ya kuwapa faraja ya maisha. Kama tunavyojua, damu haina kiwanda, damu inatoka katika miili yetu. Kwa hiyo miili yetu sisi ndio kiwanda. Kwa hiyo wanayanga kwa umoja wao, ninaamini wanaweza kufikia mafanikio makubwa. Kutoa damu ni sadaka. Hakika ni sadaka. Fikiria mtu anachukua muda wake, anaacha shughuli zake, analala kitandani na kuweza kutoa damu, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Damu Salama, endapo tukipata hiyo ratiba kama itakavyotangazwa tena hapo mbeleni, basi tutakuwa na vituo vifuatavyo. Tutakuwa na kituo cha hospitali ya rufaa ya mkoa, tutakuwa na viwanja vya Windini, Igawilo hospitali, Kabwe stendi, Uyole stendi, Mbalizi, Meta na Ifisi. Hivi ni baadhi ya vituo ambavyo sisi tumevipanga, na endapo tukipata basi hiyo ratiba, ili zoezi la utoaji wa damu litafanyikia katika maeneo haya.
Okay, pengine litafanyika kwa siku moja katika vituo hivyo au kwa siku tofauti tofauti?
Itafanyika kwa siku tofauti tofauti, lakini itapangwa siku moja ambayo nafikiri wananchi kwa umoja wao wataweza kufika pale na kusherekea.
Watakuwa ni wananchi tu au mtu mwingine yoyote ambaye anataka kuungana na Yanga?
Kama alivyoeleza mwenyekiti, itakuwa ni wananchi na mtu mwingine yoyote yule ambaye anahitaji kuungana na wanayanga basi anakaribishwa.
Pengine tufahamu imekuwaje mkaingia kwa Yanga katika swala hilo?
Hatujaingia kwa Yanga, ilikuwa ni hoja ambayo imetoka kwa wapenzi wa Yanga kupitia tawi lao la MZRH waweze kuweza kufanya kitu cha utofauti. Ikumbuke kwamba washabiki hawa wa Yanga pamoja na klabu yao kule mkoani Dar es Salaam waliweza kushiriki zoezi kama hili. Takriban chupa zaidi ya 500 na kitu ziweza kutolewa. Kwa hiyo wamekuwa na desturi hii ya kutoa kwa jamii. Pia kwa mentality hiyo hiyo wameamua kulileta mkoani Mbeya. Kwa hiyo sio tu kwa wanayanga, wanakaribishwa watu wote wale.
Kwa maana hiyo ni mara ya kwanza sasa ninyi kama mpango wa Damu Salama kulifanya tukio hilo kupitia klabu ya Young Africans kwa mkoa wa Mbeya.
Yeah, exactly.
Okay, kwa maana hiyo hata changamoto bado hamjazifahamu kuelekea kwenye swala hilo.
Kuna changamoto yoyote, labda tu ni kuendelea kutoa hamasa na elimu.
Hamasa na elimu.
Hamasa na elimu.
Okay.